Kiranja mkuu kwenye bunge la taifa Silvanus Osoro ameonya kuwa mawaziri wengi watafutwa kazi katika miezi ijayo kutokana na kushindwa kuyatekeleza majukumu yao kwenye wizara zao. Kwenye taarifa yake, Osoro amefichua kuwa hatua ya rais ya kulifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri ni mwanzo wa matarajio ya siku za baadaye. Amesema kuwa baadhi ya mawaziri wanaonekana kushindwa kuchapa kazi na hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kutimuliwa kazini.
Got out and was like, "What's wrong, man?" No, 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 I'm no fun given this.
Initially, the president is the one who found it fit to employ all those CSs. And he's the one who delegated them in their different portfolios. Kama aliona jana ni sawa, anakuondoa hapa, anakuweka hapa, anakutoa hapa, anakuweka pale. It is his right, it is his cabinet, na sisi tunaunga hiyo mkono.
Rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini, na hiyo ilikuwa wake up call kwamba kama haujui ministry yako iko na nini, basi unafaa kuonyeshwa ndio ujue kwamba kuna line pengine unaweza fit, hebu tukujaribu kwa hii. Sio maneno ya incompetence, ni maneno ya capacity. Capacity yako inafikia wapi? Uwezo wako wa mawazo ya kuelewa unafikia wapi?
Hilo ni jukumu la rais, sisi tuko nyuma yake kumsupport. Akiona wengine ni vizuri waende nyumbani, mimi nasema amelipa ile tunaitanga political capital debt yenye alikuwa nayo, political debt yenye ambayo alikuwa nayo, ile deni ya kisiasa ambao tulikuwa tumemwekelea ashalipa. Amepatia watu nafasi ya kufanya kazi. Ambao watakaoshindwa na kufanya kazi ni jukumu lao, ambao watafanya kazi juu kuna wao ambao hawajauguzwa, kuna wao ambao hawajaongeleshwa, waendelee na kufanyia rais kazi.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Fafi Salah Yakub ametoa wito